Tuelekee kaunti nambari 25 sasa ambapo wafugaji katika eneo la Baragoi wamepata mafunzo ya ala na kazi ili kuwawezesha kujikimu maishani na kuasi uvamizi ambao umesababisha vifo vya makumi ya watu katika eneo hilo. Mwandishi wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Miongo mitatu iliyopita vijana wanarika walilaumiwa kwa kuhusika pakubwa na visa vya utovu wa usalama eneo la Baragoi. Tunakutana na Patrick Lenamarkel, mmoja wa walioasi uhalifu baada ya kupata mafunzo na vifaa vya kazi. Ni fundi wa pikipiki na magari.
Sasa mimi nilikuwa mwizi kwa sababu nilikuwa nafanyanga, mimi nilikuwa nachunga tu ng'ombe, lakini tunapatana tu na wale wa jamaa yetu tunapigana nini na nini. Kwa hivyo sasa niliachana hiyo mambo kwa sababu nauli tu ndio ilikuwa nilitoa mimi hapo. Kwa juu ilikuwa amefundisha mimi, amepatia mimi tools, amepatia mimi ile mashine ya kuosha magari nini. Kwa hivyo sasa mimi niko sawa.
Mimi niliendelea tu na garage, na join wale wa jamaa wengine kwa town, naenda nawasaidia, nakimbia kama mobile mechanic. Nimepata hizo tools, hiyo machini ya pressure, iko machini ya couch, ya nini, pressure couch.
Doris Narumbeki alikosa nafasi ya kusoma lakini sasa amewezeshwa kuwa msusi.
Ilikuwa tu yani, ilikuwa nakaa tu nyumbani, sikuwa nimesoma. Sasa vile juzi Nawiri amekuja akatuleta kwa madarasa, akatufundisha vile tu akusuka. Sasa nimejua hii ya kusuka. Saa hii najitafutia kazi yangu, najitafutia riziki yangu. Sasa napatanga makastoma yangu, nasuka na blow dry.
Give them other skills in terms of business development, financial literacy, follow up in terms of the how much are they making. It has to make economic sense. The tools we are giving them today is actually as a result of a business plan they submitted to us. We don't prescribe to them that these are the tools you need. It's them to develop their businesses.
Mbunge wa Samburu Kaskazini Eli Letipila amesifia mpango wa kuwapa ujuzi wafugaji, hatua ambayo pia inatoa ajira kwa wakazi.
Will really enable them to be self-employed, also to be able to support their families. Most of these people are actually young parents. We can clearly see some of these young men here who are masons, some of them are actually already doing projects for the CDF. There is a group who are already constructing 2 classrooms down here, and there is a group who have just completed an administration block at Nachola.
Mpango wa ujuzi mashinani unapowezesha wafugaji kufunga kurasa hasi ya uhasama baina ya jamii zinazoishi Baragoi, mauaji ya mtutu wa bunduki na mavamizi ya wizi wa mifugo, unawezesha kufungua kurasa nyingine ya kukidhi mahitaji ya familia zao kupitia ujuzi waliopata. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini.